إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia ibada ya siyam, na ni ibada tukufu na ina malengo, na kila kitu kinapata thamani kwa mujibu wa lengo lake. Thamani ya kila kitu imo ndani ya lengo lake. Ikiwa kitu kinatimiza lengo lake, hicho kitu kina thamani, na ikiwa kitu kimepoteza lengo, basi na hicho kitu kimepoteza thamani yake. Kwa mfano, lengo la feni ni kutupatia upepo, lakini ikiwa feni haizunguki, hatupati upepo, thamani ya feni haipo tena. Hali kadhalika taa. Taa inaweza ikawa nzuri na imepambika vizuri, lakini kama haitupatii mwangaza, taa hii ishapoteza thamani yake. Kwa hiyo nafasatu kulli shay wa miqdaru kulli shay fi hadafihi, kila kitu thamani yake imo ndani ya lile lengo lake. Ikiwa kitu hakitupatii lengo ambalo ndo linalokusudiwa, basi hicho kitu kimepoteza thamani. Mwanadamu ana thamani kubwa akiishi katika lengo la kuumbiwa kwake, kamwabudu Mola wake, kamtii, huyu anaenda kutunzwa akhera, anaenda kuwa ni mfalme wa janna katika maisha ya milele. Lakini mwanadamu huyu huyu hata kama ni tajiri, anapendeza kwenye jamii, ana umbile zuri, ana vivutiaji tofauti, lakini kwa sababu kapoteza lengo la kuumbwa kwake, mwanadamu huyu anaishia kuwa ni kuni ya jahannam. Ni kwamba amepoteza lengo. Kwa hiyo na siyam vile vile, siyam itakayozalisha malengo yaliyokusudiwa ndiyo siyam itakayokuwa ina thamani zaidi, na itashuka thamani ya siyam kwa kadri ya upungufu wa malengo ya siyam. Lengo kubwa la siyam ni taqwa Allah, na ndiyo lengo ambalo Allah ametutajia katika Al-Qur'anul Karim. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa siyam kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili muipate taqwa. Neno la'allakum, wanasema ulama tafsiri yake likai, la'allakum tattaqun ay likai tattaqu, mumewekewa siyam ili siyam izalishe takwa. Na kwa sababu takwa ni hitajio la kila mtu katika zama tofauti, basi ndio maana siyam ikawekwa katika zama tofauti. Waliopita wamefunga kwa sababu walitakiwa na wao waipate takwa. Kwa hiyo kile kizalishaji cha takwa kilipatikana kwao pia. Kama ilivyokuwa takwa yenyewe ni wasia wa Allah kwa waliopita na watakaokuja, wasiyatullahi lilawwalina wal akhirin. Allah anatuambia katika Quran, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ameanza na kiapo, anasema naapa kwamba tumewahusia wale waliokuwa kabla yenu na nyinyi pia tumekuhusieni takwa Allah. Kwa hiyo takwa ni wasia wa Allah kwa waliopita na watu wa ummati huu. Basi na kile kitachozalisha takwa kimewekwa katika zama tofauti. Tumewajibisha juu yenu siyam kama tulivyowajibisha kwa waliokuwa kabla yenu, ili nyinyi muipate takwa, mupate tunda hili lenye thamani. Takwa ndiyo tunda kubwa sana ambalo tunatakiwa tulichume katika siyam. Tukiziambatanisha aya mbili hizi, Aya ya siyam ambayo imetukumbusha kwamba waliopita walipewa siyam kwa lengo la kwamba kila umma katika zama tofauti upate takwa kupitia siyam yao. Tukichukua aya hii ya siyam na ile aya inayoonyesha kwamba wamehusiwa waliopita nyuma na sisi pia juu ya jambo la takwa, tukaona kwamba kumbe siri moja kubwa sana ya kuwekwa siyam zama tofauti ni lile tunda ambalo lilitakiwa lipatikanwe katika zama tofauti, katika nyumati tofauti, kwa sababu tumeona wasia wa Allah kwa wa mwanzo na wa mwisho ni takwa Allah. Bila ya takwa mwanadamu kashapoteza thamani ya uwepo wake katika dunia. Takwa hiyo ndiyo ambayo inakusudiwa katika jambo la siyam. Na neno attaqwa asili yake katika lugha ya Kiarabu ni alwiqaya, na alwiqaya manake ni kinga. Ndio maana wanasema wenye hekima, alwiqayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo kinga, takwa ni kinga ya kumlinda mtu na jahannam. Takwa ni kinga ya kumlinda mtu na maasi ambayo ndiyo sababu ya hiyo jahannam. Takwa ni kujilinda na maasi. Wengine wanasema attaqwa huwa an tattaqiya sakhata Allahi azza wa jalla wa ghadabahu alayka bimtithali alawamiri wajtinabi nawahi. Attaqwa ni kuweka kinga baina yako na hasira za Allah, baina yako na adhabu ya Allah kwa kutenda amri na kuacha makatazo. Kinga hii ni muhimu sana kuliko aina zote za kinga ambazo mwanadamu anazihitaji katika uhai wake. Kinga dhidi ya maradhi, kinga dhidi ya mabalaa mbalimbali. Watu wanaweka kinga waya za umeme kwa ajili ya kujilinda na mashambulizi ya majambazi au kuingiliwa na wizi katika nyumba zao. Lakini kinga dhidi ya maasi, kinga dhidi ya jahannam, hii ndio kinga muhimu sana. Kwa takwa asili yake ni alwiqaya, ni kinga na ulinzi wa kukulinda na maasi. Takwa ikipatikana, mtu atakuwa amejilinda na maasi na itakuwa ni sababu ya kujilinda na jahannam. Aya za siyam zilipokuja zikaendelea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia i'tikaf ambayo ni ibada kubwa inapatikana katika zama tofauti, lakini katika Ramadhan ni zaidi, katika kumi la mwisho. Zilipoendelea aya hizo mpaka Allah alipokuja kusema kwamba msifanye kitendo cha ndoa na wake zenu hali ya kwa nyinyi mmefanya i'tikaf katika misikiti. Baada ya aya hizo Allah akaja akasema msidhulumiane mkala baina yenu mali zenu kwa dhulma. Halafu akahusia tena takwa, akatukumbusha tena takwa. Kwa hiyo aliitaja takwa katika aya ya siyam, ayati zikaendelea za siyam mpaka zinamalizika. Sasa zinatupa tunda mojawapo la takwa, kwamba watu wasidhulumiane katika mali zao, wasile baadhi ya Waislamu mali za wengine kwa batil, kwa sababu takwa haikutakeni mufanye hivyo. Maulama katika tafsiri wakaunganisha katika aya za siyam hizi na mwendelezo wake mpaka ilipofika aya hii ambayo imekataza watu kudhulumiana katika uwanja wa mali, na Allah akasema watu wamuogope yeye jalla waala, kama alivyowaambia wafunge ili wamuogope yeye, basi akawakumbusha na jambo la kutodhulumiana, na kwamba kumbe atakayejengeka kisawasawa katika siyam hatofanya dhulma, atajichunga, ataichunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kinachoonekana kwamba siyam zinafungwa miaka tofauti, lakini watu wanapata hisa ndogo sana katika takwa, kwa sababu mabadiliko hayaonekani. Na maulama wanasema ni ishara ya kukubaliwa amal ikiwa mtu baada ya amali njema akawa mwema zaidi kuliko kabla, kwa sababu kawaida ya taa haiwi tasa. Ataatu turithu taa, jambo la utiifu la kiibada linazalisha ibada nyingine. Kwa siyam inamzalishia mtu sifa ya kuogopa dhulma, inampeleka katika kumwachisha na maasi, inamsukuma katika matendo mema. Kwa hiyo ni ishara ya kukubaliwa haji ya mtu, ni ishara ya kukubaliwa siyamu ya mtu, ni ishara ya kukubaliwa ibada yoyote ya mtu, ni kwamba baada ya ibada hiyo awe mwema zaidi kuliko alivyokuwa kabla.
Lakini kinachoshuhudiwa ni kwamba ndani ya mwezi wenyewe wa Ramadhan kuna watu wanaiepuka takwa. Ina maana kwamba lile lengo linakosekana. Nini sababu ya kukosekana lengo hili? Ni kwamba sababu zitakuwa nyingi, lakini tunaweza tukasema kukosekana yale masharti ya siyam itakayozalisha takwa ndiyo sababu kubwa ya kuikosa takwa. Kuna masharti maulama wanaita ashurutul batina, masharti ya ndani, yani sio yale masharti ya kawaida yanayotajwa katika somo la fiqhi katika uwanja wa sheria, lakini kuna yale masharti ambayo yanazalisha hiyo takwa, masharti ya kuifanya siami iwe siami yenye roho, ambayo masharti hayo yakikiukwa, siyam itakuwa imesihi, itahukumiwa kwamba imesihi kifiqhi, lakini kukubalika mbele ya Allah au kuzalisha siyam hii hiyo takwa, jambo hilo litakosekana. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yadaa qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yeyote ambaye hatoacha kuzungumza maneno ya azur. Azur ni neno limezoeleka kufasirika kwa maana ya maneno ya uongo, ushahidi wa uongo, lakini wanalugha wamekwenda mbali zaidi, wanasema azur imetokana na neno alizwirar, yani alkalimatu allati zwarrat anil haq, neno lolote ambalo limekengeuka haki, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wale ashabul kahfi, lilikuwa jua likichomoza si linawaepuka, linajiweka mbali nao. Likaja neno kama hili ambalo lenye kuashiria kwamba mkengeuko. Sasa na pia neno litakalokengeuka haki, likiwa la uongo, ikiwa la tusi, yani matusi, ikiwa maneno yasiyokuwa na maana, maneno yanayomghadhibisha Allah azza wa jalla yoyote, haya yatasababisha kwamba siyam hii isithaminike mbele ya Allah azza wa jalla. Ndio Allah akasema katika Suratul Kahf, watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim, utaliona jua linapochomoza linakengeuka pango lao ashabul kahf. Sasa hilo neno tazawar ndio limetengeneza neno azur. Kwa hiyo kullu ma tazawara anil haqi wazwarra ani sawab fa innahu yuathiru ala sawmi tanqisan, kila ambacho kitakengeuka haki katika neno kitaiathiri siyam katika kuipunguzia haki yake na ile thamani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siyam inapoteza thamani kwa kauli mbaya, kwa mtazamo mbaya. Watu wanatazama michezo ya kumghadhibisha Allah azza wa jalla, na siku hizi kuna michezo ya Kituruki ya kuendelea, michezo ya kimapenzi. Unamkuta mtu anamuona mwanamke, anaona viungo ambavyo hapaswi kuviona, anasikiliza vitu ambavyo haram kusikiliza, na yumo ndani ya siyam. Au wengine wanashughulika na pumbao na mchezo ambapo sio sifa za Ibadur Rahman. Ibadur Rahman wanakengeuka laghu. Utamkuta mtu anautumia muda mrefu, anahisi mwenyewe ndo anakata masaa ya siamu yake katika michezo ya drafti, kera, mabao, katika vikao ambavyo havichungi haki za vikao, vikao ambavyo watu watatazama yasiyofaa, watasikiliza yasiyofaa, watazungumza yasiyofaa. Haya mambo yanapoteza lile lengo la siamu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kila ambaye hatoacha neno la batil, neno la uzushi, neno litakalokengeuka haki, na kila ambaye hatoacha kutendea kazi jambo la batil, basi Allah hana haja ya siamu ya huyu mtu. Sasa ukiangalia maneno kama haya, anaweza akateleza Muislamu na asiambiwe kwamba saumu yako ni batil, lakini butlanu siyam wa qabulu siyam amran yakhtalifan, kukubalika siyam na kusihi kwa siyam, haya ni mambo mawili tofauti. Mafukaha wana ubavu wa kuihukumu siyam kwamba hii ni sahih au batil kulingana na masharti na mambo kadha wa kadha, lakini alqabul hiyo ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, itahitaji vitu vingi zaidi. Kwa alqabulu fawqa siha, jambo la kukubaliwa ibada liko zaidi, liko juu ya kusihi kwa ibada.
Kusihi ni daraja ndogo kuliko kukubalika. Kukubalika ni vitu kikubwa zaidi, ingawaje ni mambo yanaambatana haya, lakini kukubalika ni jambo la siri, jambo la Mola Subhanahu wa Ta'ala, jambo la ambalo limeambatana na kuvichunga vitu tofauti. Na huko kukubaliwa kwa amal na hayo malipo ambayo mja atayapata kupitia amal, pia watu watakuwa katika viwango tofauti, kutakuwa na tofauti kubwa. Ndio tukaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anahimiza sana kwamba watu wachunge siam zao. Akasema, man lam yadaa qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, asiyewacha qawla zur, yani kauli za uovu na za uongo, hali kadhalika vitendo viovu na kutendea kazi hizo kauli za uovu na za uongo na za uzushi na ushahidi wa uongo. Ikiwa mtu hatoacha haya, basi Allah hana haja ya mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Wala Mtume hajaiita siyam, hajaiita kabisa kwamba hii ni ibada ya siyam, bali anasema huyu mtu kaacha chakula na kunywa, huyu mtu kaacha chakula na kaacha kinywaji, hajaambiwa kwamba kaacha siyam. Man lam yadaa qawla zur wal amala bih falaysa lillahi fi an yada falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Kwa hiyo ndio ukakuta kwamba Allahu azza wa jalla katika alhadith alqudsi anasema kullu amali ibni adama lah, kila amali ya mwanadamu ni yake mwenyewe, illa siyam fa innahu li, isipokuwa siyam hiyo ni yangu, wa ana ajzi bih, na mimi ndiye ninayelipa kuhusiana na ibada ya siyam. Siyam ni yangu mimi na mimi ndiye ninayelipa. Wa siyamu junna, na siyam ni ngao ya kumlinda mtu na maasiya, ni ngao ya kumlinda mtu na jahannam. Sasa akataja mambo hapo katika alhadithi hii alqudsi kwamba kama ni ngao basi tuilinde, kwa sababu ngao itamlinda mtu endapo ngao itakuwa nzima imara, haina matundu wala haijachanika. Zamani wakipambana watu, mkono mmoja anakamata ngao, mkono mwingine anashika upanga. Vita kwa mfano, vita vilivyokuwa vikipatikana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakitumia ngao. Lakini ngao kwa sababu ni chombo cha kukulinda usidhuriwe na mishare wala mikuki wala mapanga, ina maana ngao iwe nzima. Sasa funga ni ngao, lakini iwe nzima, tuilinde vizuri ngao yetu. Wasiamu junna. Sasa kwa ajili ya kuilinda yakaja haya mafunzo ya mbele, wa idha kana yaumu saumi ahadikum, itakapokuja siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth wala yaskhab, asifanye arrafath, yani asitamke maneno mabaya, maneno ya kimatamanio ya tendo la ndoa, au asifanye kitendo cha ndoa pia. Arrafath inaingia katika kitendo cha ndoa na muqaddimat za tendo la ndoa. Kitendo cha ndoa chenyewe ndani ya mchana wa Ramadhani kinabatilisha siyam na kafara yake kubwa, na muqaddimat za tendo la ndoa zinaipunguzia siyam hadhi yake na ujira wake na taathira yake na zao lake la takwa katika kiwango kikubwa. Na ikiwa akafika mtu kutoa mbegu za uzazi, maanake pia siyam kashaiharibu kwa njia hiyo. Kwa ufupi ni kwamba arrafath imekatazwa katika ibada ya siyam. Na neno la pili akasema wala yaskhab, wala mtu asipige makelele katika siyam, mizozo, mijadala, kunyanyua sauti katika mazungumzo yasiyokuwa na maana. Ukiangalia mawili haya yaliyotajwa katika ibada ya siyam ndiyo yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyataja katika hadithi aliposema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubihi kayaumin waladathu ummuh, atakayefanya haji asifanye rafath katika halatul ihram, mtu akiwa muhrim Hatakiwi kutamka maneno machafu au kufanya kitendo cha ndoa katika halatul ihram. Atakayefanya haji asifanye rafath wala fusuq, basi huyu atarejea kwenye haji yake kama siku aliyozaliwa na mama yake, hana dhambi. Ulama wa hadithi wakasema Mtume kataja mawili akiwa anatukumbusha aya ambayo aya imetaja mambo matatu. Kwa kututajia mawili kama kwamba anaturejesha kwenye aya kwamba haya mawili yatakukumbusheni ile aya ambayo imetaja mambo matatu. Kwa hiyo yote matatu yanaingia katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aya imesema faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuq wala jidala fil hajj. Na yawezekana ikawa kayataja mawili pia, kwa sababu kwa upana wake ukiyatanua yanaweza akaingiza na jidal vile vile, lakini Al-Qur'anul Karim imefafanua mambo yote matatu. Fala rafath, mtu asifanye rafath anapokuwa ameshahirimia hija, asifanye kitendo cha ndoa, asizungumze maneno ya kimatamanio hata baina yake na mkewe. Wala fusuq, wala asifanye uovu. Wala jidal, wala asifanye mijadala. Ina maana ulimi unaweza ukaathiri sana katika kuiharibu hija, kama ambavyo ulimi unaweza ukaathiri sana katika kuiharibu siyam. Ndio hapa akasema fala yarfuth wala yaskhab. Na kule katika alhajj Allah akatuambia faman farada fihinna alhajja fala rafath wala fusuq wala jidala fil hajj. Kwa hiyo neno jidal linakurubiana na neno asakhb, kelele, kunyanyua sauti, mizozo. Na rafath ndo neno hilo hilo limekuja huku na huku. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kumbe nguzo za Uislamu zinaathiriwa sana na mambo kama haya. Tumeiona nguzo ya haji ndani yake imekatazwa rafath na fusuq na jidal, na nguzo ya siyam vile vile inatakiwa isiathiriwe ikaharibiwa na mambo kama haya. Fa insabahu ahad, kama itatokea mtu atajaribu kumshambulia Muislamu, kumtupia maneno mabaya na anamtibua kusudi ili warushiane maneno, ndio maana ikaja sabahu, kwa sababu wakati mwingine sheitani humtumia mwanadamu mwenzio akupe maneno haya na yale ili na wewe utamke uharibikiwe. Lengo la sheitani si kwamba uyapokee wewe unayeambiwa maneno yale alafu uyavumilie, hapana. Lengo lake na wewe utamke, papate ushirikiano, papatikane ushirikiano wa maasi. Ndio maana ikaja kitendo ambacho kinamaanisha musharaka, fa insabahu ahad, kama itatokea mtu atamtukana saim ili na saim naye arejeshe matusi, au qatalah, au akatokea mtu wa kupambana na saim, faliyaqul, yeye aseme inni saim, inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Hapo tunapata nini? Tunapata faida gani hapo? Ya kwamba kumbe usikubali kuchokozeka, usikubali kabisa ukiwa ndani ya siamu kuingia katika mijadala. Ukiitaka siamu ikuzalishie takwa na ukafurahi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Maana siamu ya kweli inazalisha furaha akhira ya hali ya juu. Siamu pungufu itamsababishia Muislamu ajute kwa nini aliitia upungufu siamu yake. Kuna furaha mbili hizi zinapatikana kwa sababu ya siamu, na zote zimetajwa katika hadithi. Furaha moja inda alfitr, wakati wa kuftari, na furaha nyingine inda liqai Rabb subhanahu wa ta'ala, siku ya kukutana na Mola. Sasa ukiangalia haya mambo si yana mfanano jamani, baina ya yale yaliyotajwa katika alhajj kule na hapa katika siyam. Njoo katika riwaya ya Said ibn Mansur kupitia Suhaili ibn Abi Salih, ndio yametajwa katika hali ya mfanano zaidi. Imekuja fala yarfuth wala yujadil, ikija siku ya siyamu ya mmoja wenu asifanye rafath wala mujadala. Ndio kule katika alhaji akatajwa haya mawili pia, fala rafatha wala fusuq wala jidala fil hajj. Tukichukua riwaya hii tutakuja ona kumbe arrafath na aljidal ni vitu viwili vibaya sana katika kuiharibu siyam na haji. Ikija siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth wala yujadil, kama kwamba neno yujadil katika riwaya hii limeliweka wazi neno yaskhab katika riwaya ya mwanzo, kwa sababu ilo neno yaskhab linamaanisha makelele ya kupitia ulimi, na mjadala huwa ni ulimi huo.
Umetumika vibaya. Kwa hiyo kila asiyeuchunga ulimi wake ataiharibu siamu yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi iliyo ndani ya Sahihul Jami' rawahu Ahmad wa Tirmidhi, man samata naja, atakayenyamaza kimya ataokoka. Atakayenyamaza kimya ataokoka. Wangapi walidhuriwa na ndimi zao walipokuwa hawajazichunga ndimi zikawadhuru? Kwa hiyo siam inakuja itulee katika kuchunga ndimi zetu. Ulimi unaweza ukamsababishia mtu hasira za Allah za kuendelea asiridhiwe tena, na ulimi huo huo unaweza ukasababisha mtu aridhiwe na Allah radhi ambazo hazitafuatiwa na ghadhabu zake tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Bilal ibn al-Harith, inna ar-rajula la yatakallamu bilkalimati min ridwanillah ma yadhunnu an tablugha ma balaghat, hakika mtu hutamka neno linalohusiana na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe hakudhania kwamba neno lile litafika huko litakapofika. Kaliona neno dogo, lakini limemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yaumi alqiyama, kwa neno hilo Allah atamwandikia radhi zake mpaka siku ya Kiyama. Ndio kashamridhia, hamkasiriki tena. Kafika mbali sana huyu mja. Huwa baina yake na Mola wake kuna jambo la siri tu hakuelezwa huyu mja. Wale al-asharatul mubashirina bil janna wamebashiriwa duniani, kwa hiyo washaelezwa, lakini huyu hakuelezwa yeye, kwa hiyo hana uhakika. Lakini kumbe kuna siri ishapita, anaijua Mola wake kwamba mja wangu huyu nishamridhia na kashafanikiwa kwa neno moja. Allah anamwandikia radhi zake mpaka kiyama. Wa inna ar-rajula la yatakallamu bilkalimati min sakhatillah, na hakika mja anatamka neno linalohusiana na hasira za Allah. Ma yadhunnu an tablugha ma balaghat, mwenyewe hadhani kwamba litafika huko litakapofika. Fayaktubu Allahu alayhi biha sakhatahu ila yaumil qiyamah, basi Allah atamwandikia hasira zake mja huyu mpaka siku ya Kiyama. Hamridhi tena, kashamwekea hasira na kashaharibikiwa huyu mja, yeye mwenyewe hajijui maskini. Kumbe mauti anasubiri yamnyakue yampeleke kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona uzito wa neno. Neno linaweza likasababisha radhi za kudumu uwe ushafanikiwa, au hasira za Allah za kudumu na kuendelea uwe mja ushakula hasara. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo ndio maana basi tukatakiwa tulinde sana ndimi zetu. Ndimi ndio zinazoharibu siamu, ndimi ndizo zinazoharibu siamu. Unaweza ukagundua Waislamu wengi hawatelezi kwa njia ya dhambi ya zina au kulewa au kuiba, lakini si aghlab kumkuta Muislamu hatelezi kwa ulimi wake. Wanatofautiana tu ma baina mustaqillin wa mustakthir, baina aliyekithirisha kuharibu ulimi wake katumia vibaya kwa kiwango kikubwa, na mwingine katumia kwa uchache. Lakini kila mmoja anatakiwa ajijue kwamba anapaswa uchunge ulimi, kwa sababu ni dhambi ya wengi hiyo. Wengi sana wameingia katika dimbwi hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo kaipokea Ibn Abi Dunya na imo ndani ya Sahihul Jami', anasema alaika bihusni alkhuluqi wa tuli samt, shikamana na tabia njema na kinyamazo kirefu. Haya mawili jilazimishe nayo, tabia njema na kunyamaza kwa muda mrefu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, ma tajammala alkhalaiqu bimithlihima, hawajajipamba viumbe kwa kitu bora zaidi kuliko viwili hivi, tabia njema na ulimi mwema, kuudhibiti ulimi, kunyamaza muda mrefu. Hawajajipamba viumbe kwa kitu bora kama viwili hivi. Na Mtume katumia neno tajammul kuonyesha kwamba mtu anapambika na anakuwa mzuri kupitia tabia. Basi na la pili linalompamba mtu ni ulimi wake. Ulimi ndio unaomponza ukamwondolea pambo lake, au ulimi ndio unamfanya mtu apambike, apendeze. Kwa hiyo siamu yetu tunatakiwa tuilinde na maafa ya ulimi, siamu yetu tuilinde na maafa ya maneno.
Hadithi hii aliyoipokea Bilal ibn al-Harith. Bilal ibn al-Harith huyu sio yule muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni sahaba mwingine pia anaitwa Bilal. Hadithi niliyoitaja kwamba mtu atatamka neno litasababisha radhi za Allah za kuendelea asikasirikiwe tena mpaka anakufa, au atatamka neno baya litakalosababisha akasirikiwe asiridhiwe tena mpaka wakati wa kufa. Hadithi hii iliwaathiri waja wema, na hayo ndiyo makusudio ya darsa na hivi vikao, kwamba yanayosomeshwa watu wayachukue wakayatendee kazi. Bwana mmoja anaitwa Alqama katika waja wema waliopita anasema, kam min kalam manaanihi hadithu Bilal ibn al-Harith, maneno mangapi hadithi ya Bilal imenizuia kuyasema. Maneno mangapi nilitaka niyatamke, lakini hadithi ya Bilal imenizuia. Si jambo dogo jamani, mwanadamu kukasirikiwa kasiriko la kuendelea asiridhiwe tena. Na kuna watu Allah anawasubiria baada ya maneno yao mabaya ili awape suul khatima wakati wa kufa. Wengine wanartadi kabla ya kufa, wanaacha dini. Kumbe asli ya kuharibikiwa kwake ni yale maneno ambayo alijisahau akayazungumza akamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu ndo maana anatakiwa aseme inni saim, inni saim, na inavyotakiwa atamke hasa, aseme hasa mimi nimefunga. Wewe Mswahili utasema kwa Kiswahili chako safi kabisa, mimi nimefunga ndugu yangu, maana yake kwamba sitoingia katika huo mzozo. Maana ikhtilafu imekuja ya ulama kwamba hii hadithi inakusudia aseme moyoni moyoni au aseme hasa waziwazi kwa kauli yake. Al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi katika Al-Adhkar na katika Sharh al-Muhadhab anasema kullun minhuma hasan, kauli zote mbili ni nzuri. Waliosema kwamba moyoni moyoni aseme awe kama anajisemesha mwenyewe kwamba mimi nimefunga, kwa hiyo kama anaikumbusha nafsi ili asiingie katika matusi na malumbano. Lakini akasema wal qawlu bil lisani aqwa, na kusema kwa ulimi ndio ina nguvu zaidi kauli hiyo, kwa sababu hadithi imekuja faliyaqul, aseme. Kwa hiyo tukichukua dhahiri ya hadith ni kwamba aseme kwa ulimi, na akisema kwa ulimi faida kwa aliyesema, faida kwa aliyeambiwa. Kwa sababu kama itakuwa ni Ramadhan na aliyemtupia maneno mabaya ni Muislamu mwenziwe, huwa wakati anamwambia mimi nimefunga, kashamkumbusha na yule, na wewe uko kwenye funga ndugu yangu, kwa nini unatamka mabaya? Anakuwa kashamkumbusha, amemtanabahisha mwenziwe kwamba tumo ndani ya mwezi wa siamu, inakuwaje tena maneno kama hayo? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, asikubali mtu kuchokozeka. Tena katika riwaya Ibn Khuzaima kupitia hadithi ya Abi Huraira imekuja kama mtu atatupa maneno mabaya juu yako akakutibua, mrushiane maneno, fa in sabaka ahad faqul inni saim, sema mimi nimefunga. Wa in kunta qa'iman fajlis, na ikiwa umesimama wima kaa. Ina maana yakaja mafunzo mawili kwa saim, moja kwa kauli yake na funzo jingine atalitekelezea kazi kwa kitendo chake. Kwa kauli amwambie mimi nimefunga, na akae kitako, kwa sababu aliyesimama yuko karibu zaidi kufanya shambulizi lolote. Maana saim anaweza akajizuia kuona kwamba nimeambiwa nisirejeshe tusi, lakini akauzuia ulimi ukamtoka mkono. Kwa hakika yuko mbali na kurusha ngumi au kurusha jiwe na tendo lolote ambalo litasababisha ugomvi. Yote mawili kaambiwa. Hii ni riwaya ya Ibn Khuzaima. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa ndio tunapopata mafunzo kwamba Muislamu ni yule ambaye anailinda siamu yake. Siamu si kwa chakula na kunywa tu. Ikiwa tunaviacha vitu ambavyo asili yake ni halali, lakini tunaviacha kwa sababu ya siamu. Mtu anaacha kula, kunywa na kitendo cha ndoa, asili yake halal, lakini siamu ilimtaka aache hayo. Je, jambo la kusengenya ambalo asili yake ni haram hata nje ya siamu, Hata kwa asiye ndani ya siyam hatakiwi kusengenya, hata aliye nje ya siyam hatakiwi atoe matusi. Hili si litakuwa ndio linapaswa zaidi mtu kuliepuka? Ina maana siri moja ya siyam ni mazoezi ya kuyaepuka ya haramu. Kwa hiyo neno la Allah azza wa jalla aliposema la'allakum tattaqun, tumekuwekeni siyam ili muwe na takwa, hili neno inatakiwa tuwe makini nalo, na kila mmoja ajiulize, je, siyam yangu inazalisha takwa? Nayo takwa mimi ndani ya siyam au sina? Kwa sababu ndio lengo kubwa hilo. Al-Baydawi rahmatullahi alayhi anasema laisa almaqsudu min shar'iyyati sawmi nafsu alju'i wal atash, sio makusudio makuu ya kuwekwa sheria ya saum ile njaa yenyewe na kiu yenyewe, sio vile ndio makusudio, bal ma yatba'uhu min kasri shahawat wa tatwi'i an-nafsi al-ammara lin-nafsi al-mutma'inna, fa idha lam yahsul dhalika la yanzuru Allahu ilayhi nadhara al-maqbul. Kinachokusudiwa kwenye siyam ni kile kinachofuata baada ya siyam. Kuna kitu ndo kinafuatana na uachaji wa kula na kunywa, ule utiifu wa kuacha kula, kunywa, kitendo cha ndoa, utiifu huo unatakiwa uzalishe kitu chengine ambacho ndio tabii kinafuata hapo, nacho ni muhimu zaidi, ambacho ni kipi hicho? Kasru shahawat, kuvunja matamanio. Watu wana matamanio ya macho kuangalia ya haramu, hususan kwenye simu zao na TV. Au mwanamke khalisa akapita hakuvaa vizuri, mtu atamkodolea macho. Watu wana matamanio ya kuzungumza watakayo, anahisi vile akiupa ulimi uhuru wake ndio yeye yuko huru, hapendi kujifunga na kuuzuia ulimi. Kumbe hakuna kinachohitaji jela muda mrefu kama ulimi, kama alivyosema yule mwenye hekima, ma min shay'in ahwaju ma yakunu ila tuli alhabsi min allisan, hakuna kitu kinachohitaji jela muda mrefu kama ulimi. Ndio maana imewekewa geti hizo za juu na chini, meno hayo. Sasa maana yake ni kwamba tunakumbushwa ulimi tusiutumie sana katika shari. Na kuna wenye hekima wanasema ja'ala Allahu laka al-udhunaini wa a'taka lisanan wahidan likay tastami'a akthara mimma tatakallam. Allah amekupa masikio mawili lakini ulimi kakupa mmoja tu ili usikie zaidi kuliko kusema. Vifaa vya kusikilizia viwili, masikio, na kifaa cha kuzungumzia kimoja tu ambacho ni ulimi. Lakini leo kila mtu hayuko tayari kumsikiliza mwenziwe, kila mmoja anataka aseme watu wasikie. Na mtu anaishi kwenye barza akisema zaidi yeye kuchangia katika mazungumzo ya mipira, kera, mabao, dunia na mengineyo, ndo atakuwa anapendeza zaidi kwenye barza. Kumbe ndo anayeharibu na anayejipalilia moto, waliyadhu billah. Ulimi huu umeachiliwa. Kwa hiyo mtu huyu makusudio yake ya siyam yanatakiwa yawe kuvunja matamanio ya haram, kuifanya nafsi ya al-amara iwe nafsi mutmainna, nafsi njema. Ikiwa hili limekosekana, Allah haiangalii siyam ya mtu kwa jicho la kuikubali, kuithamini, kwa sababu kapoteza lengo kubwa sana katika ile siyam yake. Allah alipotaja jambo la siyam, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mwisho aya si imekuja la'allakum tattaqun, zikaendelea hizo aya mpaka akaja akasema mbele, tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo tuliyokutajieni ni mipaka ya Allah, msikurubie hasa. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnas la'allahum yattaqun, namna hiyo Allah anawabainishia watu mipaka yake na aya zake, anawabainishia aya zake ili wawe na takwa. Huku alisema la'allakum tattaqun, na sasa anamaliza mambo ya siyam na i'tikafu yake, anasema anawabainishia viumbe aya zake ili wawe na takwa. Kisha ndio ikaja wala ta'kulu amwalakum bil batil. Kwa takwa izalishe katika nyoyo za watu kukinai, kutotapeli, kutodhulumiana. Ameikosa takwa ya siyam yule ambaye anazungumza mazungumzo ya uongo katika biashara, yule ambaye anadanganya, yule ambaye anatapeli. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithu sahih amepokea Ahmad na Al-Hakim, amesema rubba qaimin hadhuhu min qiyamihi sahar Wa rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash, huenda aliyesimama kwa ajili ya qiyamu layl ikawa alichoambulia ni mkesha tu, hajapata thawabu wala hakijakubalika qiyam chake. Na huenda mfungaji ikawa hisa aloipata katika funga yake alichoambulia yeye ni njaa na kiu tu. Ina maana kumbe kuna watu wameitenda qiyamu layl lakini hawajapata zaidi ya shida ya kukesha tu, na kuna watu wanavyojijua wamefunga lakini walichokipata wao ni njaa na kiu, hawajapata chengine. Maneno kama haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio yanatukumbusha kwamba akikosa mtu yale mambo muhimu yatakayoifanya siamu yake iwe nzuri, ikubaliwe, izalishe takwa, akiyakosa mambo kama hayo, ndio hufika mahala mja ibada yake ikawa imekatalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kama ibada hiyo itakubaliwa basi kwa kiwango kidogo, maana watu wanatofautiana katika viwango vya kukubaliwa kwao kulingana na ufanisi wao katika ibada ya siyam na ile juhudi ya kuitengeneza hiyo ibada ya siyam. Jengine ndugu zangu, siyam imekuja izalishe takwa, manake tumbo liwe halina chakula kwa muda mrefu, kaekwa Muislamu asile asinywe, yumo ndani ya siyam. Ina maana kuna mahusiano baina ya tumbo tupu na moyo, kuna mahusiano baina ya tumbo na moyo. Tumbo lilojaa sana, takwa inakuwa iko mbali, na tumbo likiwa tupu, takwa iko karibu. Na ndio maana Muislamu akatakiwa akila ale kwa kuondoa njaa, lakini asivimbiwe, kwa sababu vimbizi na takwa katika wakati huo mmoja ni jambo gumu. Ukivimbiwa wewe huwezi kunyenyekea katika salatu tarawih, huwezi kuathirika na zile ayat, hata kama ni mazungumzo yanazungumzwa katika da'wa au mauidha ya kuathiri, huwezi kuathirika kwa sababu tayari tumbo limejaa. Kwa kuna mahusiano sana baina ya tumbo na moyo. Tumbo likiwa halijajaa, moyo ndo unabeba takwa, unajaa takwa. Tumbo likijaa chakula, moyo unaanza kuwa mtupu. Na kawaida ni kwamba moyo unapata ugumu kwa kukithirisha kula. Sasa kuna wengine wamefunga kweli mchana, lakini mwisho wa Ramadhani wanaonekana wamenenepa. Ni kwa nini? Kwa sababu huo muda baina maghribi mpaka alfajr anaweza akala mara tano na akala zaidi, na iftari akala kichakula kingi mpaka hana hamu ya tarawih. Sasa Muislamu anapoteza malengo ya siamu ambayo yalimtaka yeye kwanza ampe dhiki sheitani, kwa sababu anasema ulama, sababu mojawapo ya Muislamu kupata takwa ni kwamba huyu sheitan, si imekuja katika hadithi, yajri min ibni adama majra dam, anapita katika mishipa ya damu. Kwa hiyo saim kwa sababu ya siyam hajala hajanywa, yudayiqu majari ya sheitan, anayabana yale mapito na njia za sheitan. Kwa hiyo sheitan anapata tabu, hana nguvu ya kuharibu moyo wa mtu, hafikii yale malengo ambayo kikawaida anayafikia katika miezi mingine. Kwa hiyo inakuwa sheitani huyu hana nguvu sana juu ya mwanadamu. Sasa haya mazoezi tunayopata kwenye siamu ya kwamba tusile tukajaza matumbo yetu, tuendeleze katika miezi mingine, kwamba ikiwa siamu ya Ramadhan nimeweza ndani yake alfajiri mpaka almaghrib sili, kwa nini nisiwe napunguza muda wa kula? Lakini sasa zoezi hili litakuwa zuri itakapokuwa ndani ya Ramadhani yenyewe hatuvimbiwi. La, ikiwa katika muda wa iftari mtu anakula sana, alafu tarawih anasali chache, na akijilazimisha kumaliza, basi anamaliza kwa shida ya hali ya juu, kwa sababu tumbo halimpi raha. Halafu tena akirudi anakula anakula anakula. Mtu kama huyu anapoteza ile shabaha na lengo la siamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba mwanadamu zinamtosha tonge chache za kusimamisha uti wake wa mgongo.
Tonge chache tu. Kwa hiyo mazoezi tunayoyafanya katika mchana wa Ramadhan tuyaendelezeni katika usiku wa Ramadhan, ili iwe ni watu ambao tunajilea zaidi katika kuibana nafsi na kutoipa uhuru wake katika matamanio. Kiufupi, tunapozungumza lengo la siamu, huwa kuna mambo mengi yanaitengeneza hiyo siamu yenyewe, lakini hayo tuliyoyataja ni baadhi ya hayo mambo muhimu sana ambayo yanaitengeneza siamu na kuifanya siamu iwe na roho, kwa sababu kama itakuwa siamu imepoteza roho na ikawa kuna suratu siyami wa shakluhu, basi huwa ni kama mwili wa mwanadamu umepoteza roho. Mwili ukipoteza roho tena, jicho halioni, miguu haitembei, na mke hataki tena mume huyu kuishi naye. Tukimwambia basi tukuachilie mumeo uwe naye, uendelee kuwa naye, hata ingekuwa kuna nafasi hiyo asingetaka. Ni maiti hiyo tena. Watoto hakuna ambaye yuko tayari kuishi na babake na kulala naye, wala mke mbele ya mume, kwa sababu huyu mtu kashakuwa ni mwili usio na roho. Wengine wanaiogopa sasa hiyo maiti, na kwamba huyu haki yake sasa ni kaburini, kwa sababu hawezi kuchuma tena huyu, hawezi kufanya kazi tena, si wakula wala wakulisha mwingine. Mwili usiokuwa na roho na mwili wenye roho, thamani mbili tofauti hizi. Kwa hiyo na siamu ambayo ina roho thamani yake kubwa, na siamu ambayo mayit, siamu ambayo haina roho, hii ni siamu iliyopoteza malengo na yale makusudio. Kwa hiyo tujueni kwamba hizi amal zina malengo yake, zina makusudio yake, lazima yachungwe haya makusudio, lazima tuyalinde ili ibada zetu tuzitie thamani. Vinginevyo siamu inaweza ikawa kama feni isiyozunguka lakini haijapachuliwa, inapendeza tu pale lakini haileti faida ya upepo, au ikawa kama ni taa isiyoleta mwangaza. Kwa hiyo kama mtu anajiuliza kwa nini mimi napoteza lengo la siamu, mbona sibadiliki baada ya siamu ya Ramadhani? Au mtu akiona mbona ndani ya Ramadhani yenyewe anafanya maasi kupitia macho yake na ulimi wake na masikio yake, ajue kwamba vitu vya kuvichunga kama hivi kavikosa. Na jambo jingine, vikao vya ilmu, vikao vya dawa, vikao vinavyozungumzia akhira, kusoma tafsiri ya Qur'an. Tafsiri ya Qur'ani itaamsha hisia, itaamsha iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoa sadakati zaidi katika mwezi wa Ramadhani kuliko upepo ulioachiwa. Lakini sababu kubwa ya kutoa, hadithi inasema alikuwa akiteremka Jibril akimdarasisha Qur'an. Yaani ilikuwa ina nafasi ya ziada Qur'an katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani. Ingawaje yeye ni mtu wa kushughulika na Qur'ani muda wote, lakini Ramadhani zaidi. Kwa hiyo nishani ya Qur'an kunyanyua imani. Ni kawaida ya Qur'ani kumpa mtu hamasa. Na ndio maana zikaja zile ayati zinazosema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa hiyo ni kawaida mu'min anapotajwa Allah, akitajwa akhira, moyo wake hupata hofu, na anaposomewa aya za Allah zinamzidishia iman. Kwa hiyo ayat zinazidisha iman, lakini kwa kufahamu maana, kwa kusikiliza ujumbe. Na ndio maana ni muhimu Muislamu kufuatilia vikao vya tafsiri, kupinda goti mbele ya ulama, kukaa katika vikao vya ilmu hivi, tafsiri za Qur'an, lakini pia kununua tafsiri ya Kiswahili ya Qur'an, ikawa mtu anapitia alipokwama, anawarejea tulabul ilm au alulama wamfahamishe hiyo aya ina maana gani. Muislamu anatakiwa wa alhalul murtahil, kama ilivyokuja ile riwaya inayosema, ingawaje riwaya dhaifa, lakini inatupa faida kwamba Allah anampenda mtu alhalul murtahil. Alhalul murtahil maana ni mtu ambaye anatua mzigo kutoka juu ya mnyama wake kwa ajili ya mapumziko kwa muda mfupi, alafu anaendelea na safari. Kwa hiyo daima baina alhali wa tarhal, baina ya kutua mzigo na baina ya kuendelea na safari. Sasa anasema Al-Quran tuisome hivyo, unasoma ulipofika unapawekea alama, alafu unaendelea, unafika mwisho wa msahafu unaanza tena hivyo hivyo uhai mpaka kuingia kaburini. Sasa isiwe usomaji wa Qur'ani tu hivyo, na tafsiri vile vile, kwa sababu lengo kuu la Al-Qur'anul Karim mbali ya kutupa elimu mpya, kutukumbusha. Na ndio maana unakuta ayati zinajikariri, habari za janna, jahannam, akhira, mwanzo wa kuumbwa mwanadamu, historia baina Adam na sheitani, historia ambayo Watoto wa Adam tuwe nayo makini historia hiyo, ili tuwe na hadhar juu ya adui yetu. Tumetajiwa kusudi ile historia ili tuwe makini. Kwa hiyo unaposoma hayo mambo yakakukumbusha mara kwa mara, na hiyo tafsiri kwa unaipitia mara kwa mara, ina maana unailinda imani yako, unaikuza imani, unaukuza uchamungu mpaka unafika mahala unaifanya siyam vizuri, unaifanya haji vizuri, unaweza kufanya kitu kwa ufanisi mzuri, jambo ambalo linapelekea sasa mwanadamu aipate takwa. Kwa hiyo kwa hakika vikao vya iman, vikao vya da'wa, tafsiri za Qur'ani zinaposomeshwa na mtu akaweka umakini wake, akaathirika, akayachukua, akayatendea kazi hayo, haya yatasababisha kufikia malengo yetu ya hiyo siami yenye takwa. Kwa hakika hii maudhui ni refu na kuna mengi ya kuzungumzwa kwa ajili ya kulipata lengo la siam, lakini katika hayo machache tuyasikia, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq na atutilie baraka. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.